Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah aliweza kufunga na kusema kwamba anapendwa sana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anampenda sana na ameweza kumwambia kwamba anataka kumuongeza kuwa mke wa pili. Aliweza kujitapa kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram page yake na kusema kwamba anapendwa sana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ameweza kuplani kwamba siku za hivi karibuni anaenda kumuoa kama mke wa pili, kwa sababu Aaliyah tunafahamu kipindi cha nyuma kidogo alishawahi kusema yupo na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kusema kwamba ana mtoto naye, japokuwa hakuweza kuweka public yule mtoto, lakini aliweza kusema kwamba ana mtoto pamoja na Diamond Platnumz. Hatufahamu kama ni kweli au la. Sasa Diamond Platnumz huyu ambaye hivi sasa ni mume wa mtu tayari, tunafahamu Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimuoa bibi Zuhura. Sasa wawili hao hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa. Sasa huyu bidada baada ya kuweza kusema kwamba anataka kuolewa na Diamond Platnumz kuwa mke wa pili, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kumwambia hayo mambo na kusema kwamba anataka nikuongeze kuwa mwanamke wangu wa pili, kuwa mke wangu wa pili, kwa sababu ni dini yangu inaniruhusu hivyo, siku za hivi karibuni utakuwa mke wangu pia. Maanake Diamond Platnumz anaenda kuwa na wake wawili kwa sababu dini yake inamruhusu. Bwana aliweza kutapa sana kwenye mitandao ya kijamii huko kupitia Instagram page yake na kusema kwamba anapendwa sana na Diamond Platnumz, sio kwamba anajipendekeza kama huyo mwanamke wake Zuchu ameweza kuolewa kwa kujing'ang'aniza tu, lakini hapendwi hata kidogo. Diamond Platnumz anampenda sana bidada huyo Aaliyah. Ndivyo ambavyo huyu Aaliyah aliweza kufungua kupitia Instagram page yake huko na kuweza kujitapa sana kusema kwamba siku za hivi karibuni anaenda kuwa mke wa Diamond Platnumz, sio kama huyo bibi Zuhura ambaye aliweza kuolewa tu kwa kujing'ang'aniza. Diamond Platnumz hakumpenda hata kidogo, isipokuwa tu yeye aliweza kujing'ang'aniza. Sasa mwanamke ambaye anapendwa na Diamond Platnumz anaenda kuolewa rasmi kabisa. Ndivyo ambavyo huyu bidada Aaliyah aliweza kusema hivyo. Ikumbuke pia mwanadada huyu pia ni presenter au ni mtangazaji wa Wasafi huko. Nafahamu hicho, kinadhani wengi mnamfahamu huyu bidada Aaliyah kama ni mtangazaji pale Wasafi. Sasa ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz anampenda sana na atamuoa ili basi waweze kulea mtoto wao, kwa sababu tayari wana mtoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watakuwa pamoja ili basi waweze kulea mtoto wao. Lakini pia ikumbuke bibi Zuhura hivi sasa ni mjamzito. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutuweka wazi kupitia moja interview na kusema kwamba Zuchu ni mjamzito, kama ambavyo watu wengi sana walikuwa wakidai hivyo kwamba Zuchu ni mjamzito au sio kweli, vitu kama hivyo. Lakini Baba Levo alikuja kutuambia kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, kama ambavyo watu wengi sana walikuwa wakiongelea kwenye mitandao ya kijamii huko juu ya ujauzito wake. Japokuwa yeye Zuchu hakuweza kuweka public juu ya ujauzito wake, aliweza kuhojiwa kwenye moja ya interview, lakini hakuweza kuweka wazi ile swala lake la kuwa mjamzito. Aliweza kusema kwamba tuliache kwa wakati huu, siwezi kulijibia, I have no comment on that, siwezi kulijibia hilo swali kwamba ni mjamzito au la, lakini tumuombe tu Mungu inshallah kama tutapata huyo mtoto basi tutamshukuru Mungu, lakini this time hilo swali naomba tuliache kwanza, siwezi kulijibia. Lakini baadaye Baba Levo aliweza kutuweka wazi kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakidai, wamekuwa wakizusha huko kwenye mitandao ya kijamii, wakajua pengine ni uvumi tu hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba Zuchu ni mjamzito real, maanake ana kibendi cha Diamond Platnumz na mtoto ambaye yupo tumboni mwa Bibi Zuhura ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutuweka wazi hivyo. Sasa huyu bidada Aaliyah pamoja na bibi Zuhura mama Kijacho huyu bwana wameweza kurushiana maneno. Bwana mwanadada huyu Bi Zuhura ameweza kumwambia kwamba huyu Aaliyah, naomba ukome kabisa kumtafuta mume wangu. Ndoa hii nimeweza kuipambania kwa shida sana, kwa nguvu kubwa sana. Naomba usitake usiwe chanzo cha kuiharibu ndoa yangu. Naomba unikome kabisa, fanya maisha yako kutafuta wanaume wengine, lakini sio mwanaume wangu. Hata kama dini yake inamruhusu, lakini siwezi kukubali hata siku moja. Labda mimi niachike, na siwezi kuachika kwa sababu Diamond Platnumz ananipenda sana. Mnaosema mimi najing'ang'aniza, sio kama najing'ang'aniza. Diamond Platnumz ananipenda. Nyinyi wenyewe mnaona vile ambavyo ananijali, ananiheshimu, hataki kunivunjia heshima, ananikea.
Vitu kama hivyo. Kwa mimi sio kama najing'ang'aniza, Diamond Platnumz ananipenda kweli. Siwezi kumng'ang'aniza mtu mzima na akili zake. Laiti angekuwa anipendi asingeweza kufanya jukumu la kuweza kunioa na kuwa mke wake halali na kuweza kunipatia huu ujauzito. Kwa mimi ni mama Kijacho, ni mume halali kabisa wa Diamond Platnumz, hamna mwingine. Ukisikia mtu mwingine ni mke wa Diamond Platnumz, basi hiyo ni copy. Bibi dada wewe Aaliyah, naomba ukae mbali kabisa na mume wangu, tafuta wanaume wengine huko. Naomba mume wangu uachane naye kabisa, naomba ukome tena, koma kabisa kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Ndivyo ambavyo huyu Bi Zuhura ameweza kumtamkia kauli za aina hiyo huyu bidada Aaliyah. Lakini bidada Aaliyah naye akaona mbona kama unataka unipande kichwani hivi, naye akaja na majibu na kumwambia kwamba mbona hawe haupendwi. Licha kwa kuambia kwamba haupendwi, umeona kama haitoshi hivi, lakini tunafahamu wengi wewe tunafahamu kama haupendwi hata kidogo. Ndio maana watu walikuwa wanakuita king'ang'a, king'ang'anizi. Sikuwa nakuita mimi, watu wengine walikuwa wanakuita hivyo. Kwa nini walikuita hivyo? Kwa nini ujifikirii wakuite king'ang'a? Maana yake wewe haupendwi na Diamond Platnumz. Walikuwa wanaona dalili zote, ndio maana wakawa wanatamka kauli za aina hiyo kwamba wewe haupendwi na Diamond Platnumz hata kidogo. Mimi ndiye ambaye napendwa, ndio maana ameamua kuweza kuniongeza kama mke wa pili, na isingekuwa wewe king'ang'anizi tu, mimi ilibidi niwe mke wake wa kwanza kabisa, ila tu uliweza kujing'ang'aniza vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz mume wangu huyo ajaye mtarajiwa hakupendi hata kidogo, na kunakoelekea natamani hata muweze kuachana kabisa, na mtaachana kwa sababu hakupendi hata kidogo. Kwanza huna maajabu, huna sura nzuri, huna shape, huna maajabu yoyote, ndio maana familia nzima haikupendi. Mama Dangote mwenyewe, mama mkwe, hakupendi hata kidogo, licha kwamba umeshaweza kuolewa, lakini ni mtu ambaye hakuappreciate, na familia nzima ya Diamond Platnumz haikupendi. Jiulize kwa nini hawakupendi, haufai kabisa, unanuka kwenye hiyo familia. Mimi ndio napendwa, ndio maana Diamond Platnumz ameweza kuamua kuweza kunioa. Hata mama Dangote na familia nzima inanifahamu na ananipenda sana, ndio maana Diamond Platnumz hana wasiwasi wa kuongeza mke wa pili. Laiti ungekuwa wewe ndio unaongeza mke wa pili, na hakika kabisa familia ningeweza kugoma moja kwa moja na kusema kwamba huyu mwanamke hatumtaki kabisa, baki na huyo huyo mwanamke wako wa pili. Lakini kwa kuwa umeshakuwa mwanamke wa kwanza, basi mimi nitaweza kuolewa bila shida yoyote ile. Wewe haupendwi hata kidogo, ila mimi ndiye ambaye napendwa. Naomba ukome kunitamkia maneno ya ajabu ajabu kwamba sipendwi na nini. Diamond Platnumz namshobokea, simshobokei. Yeye tu ambaye ameweza kudata na mahaba ya mimi mtoto wa kike, ila wewe haupendwi hata kidogo. Ndivyo ambavyo mwanadada huyu ameweza kumjibu huyu bibi Zuhura. Bwana, wameweza kurushana maneno mazito sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Hatufahamu kwa nini haya yote yametokea, lakini nadhani kuna kitu ambacho ni chanzo. Kuna kitu ambacho dhahiri kabisa ni chanzo, lakini bidada huyu aliweza kuweka wazi kwamba anataka kuolewa na Diamond Platnumz, na ndio maana huyu bidada Zuhura amekuja na hayo majibu na kuweza kumtamkia kauli za aina hiyo kwamba huwezi kuwa na Diamond Platnumz, acha kumshobokea vitu kama hivyo, kaa mbali na mume wangu, mambo kama hayo bwana. Mambo ndivyo alivyo huko kwenye mitandao ya kijamii bwana, watu wameweza kurushana maneno sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hiyo ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi na huja subscribe, chini ya video hiyo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.